Boys. But welcome back on Build. This is another episode and this is your boy Calisah. Au adui. Okay, this is a Build. Kama ni first time, Build ni platform ya kusaidia vijana kuwa kwenye better version of yourself. No? Yeah. In order to be kwenye best version of yourself, inabidi ujipige msasa, au sio eh? Na nishaongea mara nyingi sana, huwezi kuishi mwaka 2024, 2025, 2026, 27, 28, 29, 30 kwa elimu ambayo ulipataga 2005 au kwa elimu ambayo ulikuwa nayo mwaka 2000, au sio? Those days kulikuwa hakuna technology, hakuna competition. Now relationship imekuwa so easy kwa sababu ya social networks. Zamani watu walikuwa wanaandika mabarua, wanaandika manini kupata wapenzi. Siku hizi it's very easy. You can just hit DM na ukapata chick wa kulala naye. Very easy like that, au sio eh? Kwa hiyo Build ni sehemu ambayo inakupa njia ya kirahisi sana ambayo kama wewe kijana uhitaji kusoma vitabu vingi sana kuweza kuelewa nini ambacho nakiongea, kwa sababu unajifunza kwa God. So kama ni first time, make sure una subscribe. Tembelea page yetu ya Instagram Build Power. I believe ukipata muda mzuri wa kusikiliza hiki ambacho tunakiongea kwa kirefu zaidi, utaweza kuwa noma zaidi, kwa sababu tunakupa njia ya rahisi, na mimi ni kijana mwenzenu. Yeah, nadhani hii ndio sehemu sahihi ya kuwafikia watu wengi sana. Yeah, so this podcast brought to you by Build Skin, brought to you by Fearless World, brought to you by Build Performance. Au vipi? These are all my companies, man. Unajua, these are all my companies kwa sababu you know your boys got to eat. We paying some bills, tunalipa magym, tunalipa manini, these microphones hapa zinalipiwa umeme na everything. So yeah, go support. Build Skin ni skin care ambayo itakufanya uwe na ngozi nzuri, uwe mnyamwezi, ungae. Kama una mapele, una mabaka, una manini, una manini, uachane nayo. Lakini Build Performance itakusaidia kuwa na confidence ya kinyamwezi, confidence ya kiume, kwa sababu tunatibu matatizo yote ambayo yanahusiana na nguvu za kiume, kuongeza dick size, kuongeza bed performance na vitu kama hivyo. Lakini Fearless World ni a clothing line ambayo yenyewe inakufanya uwe up to date kwenye swala zima la style, au vipi? And behind the microphone my brother Harry Shah, BJMS ndo anasimamia mzigo mzima kuweza kuhakikisha unasikia sounds kwenye namna nzuri kabisa, imetulia, high quality sounds. Au vipi? Shout out to BJMS. So kwenye this podcast bana, nataka niwafundishe namna ambavyo unaweza ukashindana na hizi changamoto ndogo ndogo za kwenye maisha ambazo tunakutana nazo kila siku na labda zinakustress, au vipi? Yeah, unajua ukiona unapata sana matatizo yanakujia mara kwa mara, ujue bless kubwa sana inakuja mbele yako. So always ukiwa unaona you facing hard time, umefukuzwa nyumbani, umepokonywa kitu fulani, umefail kwenye kitu fulani, jua kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yako, na Mwenyezi Mungu anasaidia binadamu kwa kupitia matatizo. So the more you face problems, the more unakuwa best, the more una win the game, au sio? So this podcast inaitwa Win the Game, na hivi ndio ambavyo unaweza ku win the game. Una win the game kwa kukutana na changamoto, una win the game kwa kuwa na unashukuru kwa kile ambacho kinakuja, kwa sababu usiposhukuru huwezi kufanikiwa. Sasa leo nataka niwafundishe namna ambavyo unaweza ukaswali au kusali, au sio eh? Mimi naonekana kama ni muhuni, yes, lakini lengo letu Build ni kujenga watu, na leo nataka nikupe njia rahisi sana ya kuweza kuhakikisha Mungu anasikia maombi yako, au sio? Hii haihusiani kabisa bana jamaa akawa sijui pastor, akawa shehe, akawa nani. No, no nigga. Tunaweza kuleta uhuni, unyamwezi nini kwa binadamu wenzetu, lakini hatuwezi kuleta unyamwezi kwa aliyetuumba, au vipi? Kwa hiyo tunafanya vitu vyote, tunawatambia au mabazameni, tunawakalisha au watu wengine, lakini when it comes to mambo ya Mungu, ibada na kila kitu, inabidi tukae kwenye namna nzuri ya kuweza kuhakikisha tunafanya 100, tunaweka 100% effort, au sio? Inawezekana ukawa ni mtu ambaye unafanya vitu vingi, unasali, unaswali, lakini kama Mungu hakusikii hivi. Sometimes ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini nafanya vitu vingi afu Mungu kama nisikii? Kwa nini mimi mbona naenda kila siku kanisani lakini sifanikiwi? So well, wakati mwingine unaweza ukawa hufanikiwi kwa sababu unakosea namna ambavyo Unatakiwa uswali au usali. Ukikosea namna ya kuswali au kusali, kila siku utakuwa unaona kama Mungu anapendelea, wakati Mungu hapendelei. Sasa leo nataka nikupe njia rahisi sana ya kusali. Kama haijalishi wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, kama unataka kufanikiwa, kwanza kabisa lazima umweke Mungu mbele kwanza. Pili, lazima ujiamini. Tatu, lazima uwe na purpose kwenye life. Kama hujasikiliza hujui purpose ni nini, kuna podcast inaitwa Purpose. Shuka tu chini utaiona, tumeelezea namna ambavyo unaweza kujua purpose kwenye life. Na tushasema mara nyingi, huwezi kufanikiwa ukienda nje ya purpose yako. Kila mtu kazaliwa, kaumbwa kuja kuwa mtu fulani kwenye hii dunia. Kwa hiyo inawezekana unafanya kazi ambayo sio ya kwako. Inawezekana unataka kuwa modo kwa sababu unamuona Calisah ni modo, na wewe unataka kuwa modo, kumbe wewe ilibidi uwe mkulima ujue. Au sio? Tunaona big artists Tanzania, hawa ni wasanii wakubwa, lakini hawa wapo kwenye purpose zao. Kwa hiyo ukiwa unaenda nje ya purpose huwezi kufanikiwa. Kwa kifupi, purpose ni kile ambacho umeumbwa kuja kufanya duniani. Dream ni kile ambacho unatamani kuona kwa mtu na unakikopi. Kwa hiyo usichanganye dream na purpose. Dream ni kitu ambacho unakiona kwa mtu na kitamani. Unaweza kuwa umeona mtu kanunua gari na umetamani. Unaweza kumuona mtu kawa modo na ukatamani kuwa modo, lakini kumbe hujaumbwa kuwa modo. Umeumbwa kuwa mkulima au kuwa nesi au kuwa polisi au vipi? Kwa hiyo ukitaka kuelewa tofauti nzuri ya purpose na dream, kuna podcast ambayo ina purpose na dream, shuka chini utaweza kuiona. Leo tuna podcast nyingine inahusiana na mambo ya win the game. So unawezaje unaswali vipi ili kuweza kuhakikisha unafanikiwa kwenye maombi yako na Mungu anasikia maombi yako ili kuweza kufanikiwa kwenye hicho ambacho unakifanya. Because unaweza kuwa wewe ni mwanamuziki, unaweza kuwa ni model, unaweza kuwa ni mfanyabiashara, unaweza kuwa una mwigizaji. Mweke Mungu kwanza, alafu fuata hivi ambavyo nasema. So njia ya kwanza ambayo ukitaka kuswali au kusali inabidi ufanye, nitaomba uchukue peni na karatasi. Cha kwanza kabisa ukienda kuswali, anza kwa kushukuru. Yes. Kwa hiyo ukifika ukitaka kuswali, kama uko msikitini, uko kanisani, uko nyumbani, uko kwenye gari, anza kwa kushukuru. Kushukuru kuna mnyong'onyesha Mungu kuona kwamba ni wajibu yake kukusaidia. Usianze asubuhi tu ukasema, Mungu bwana naomba nipate kazi, Mungu naomba nipate nini. Just imagine baba yako umemkosea, alafu unaenda kumuomba tu kila siku na ushukuru kwa kile ambacho amekupa. Yeah. Kwa hiyo anza kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Nashukuru, omba kwa afya, shukuru kwa afya njema, shukuru kwa uko hai, shukuru kwa vitu ambavyo unavyo. Kwanza hiyo ni appreciation kwake, au sio? Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa, anza kwa kushukuru. That's one. Second, omba msamaha. Omba msamaha. Unajua tunaishi kwenye maisha ambayo tunafanya makosa mengi sana ili tuweze kusurvive. Unaweza kawa unapora, unaweza kawa unaiba, unaweza kawa unaogopa, unatamani, au sio? Hatujui. Kwa hiyo omba msamaha. Omba msamaha kabla ya kufanya chochote. Kwa hiyo omba msamaha kwanza kwa Mungu kwa vitu ambavyo umefanya. Okay, inaweza kawa omba msamaha kwa kutosali, kwa kuogopa, kwa makosa mengine ambayo hujui. Mungu yeye ameshasema kwamba yeye ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo hakuna kosa kubwa kwake. Kwa hiyo pili, utaomba msamaha kwanza. Tatu sasa, baada ya kuomba msamaha, nimesema ya kwanza kushukuru, ya pili kuomba msamaha, ya tatu omba unachokitaka. Au sio? Omba unachokitaka. Kwa hiyo mambo yako yote unayotaka yaombe sasa hapo. Bwana, naomba 1 2 3, naomba 1 2 3, na kuna kazi natafuta hivi na hivi na hivi na hivi, au sio? Hiyo ya tatu. Kwa sababu nimeongea mara ya kwanza, baba yako kwa mfano amekuzaa alafu unamkosea, afu kila siku baba naomba ada ya shule, baba naomba chakula, wakati jana umemkosea, anakuona wewe waki nini, wewe umenikosea, alafu baada ya kuomba msamaha. Lakini ukiomba msamaha kwa kosa ambalo umelifanya, alafu ndio ukimuomba, that makes sense, au sio? Yeah. Ukishamaliza hapo sasa, njia inayofuata, hatua inayofuata ni kuamini kama ulichoomba kimefanikiwa. Kwa hiyo utasema kitu kama hiki, sema kwamba Mungu, nashukuru maombi yangu umeyasikia, nashukuru kwamba soon nitaenda kupata matokeo mazuri juu ya hichi nilichokuomba. Sio kwa hapo unambabatiza Mungu kwamba yani nilichokiomba umekikubali, kwa sababu yeye akasema niombeni nitakupa. Kwa hiyo utasema tu Mungu nashukuru kwa kukubali maombi yangu, nashukuru kwa kukubali sala zangu, naamini kuanzia kesho kama uliomba kuhusu dem sasa, Ashura au Ana au Agnes atakubali, atakuwa na mimi. Kama ni kazi, mbabatize, ndio eh? That's how you pray. So that's how you pray. Kwa sometimes unaweza kuwa umefanya mara nyingi unaswali lakini unasali lakini hujui jinsi ya kuswali au kusali.
That's a better way ya kuswali. Mimi nimekupa technique rahisi kabisa. Mimi nimekuwa nikitumia hii mara nyingi na Mungu anasema niombeni nitakupa. Kwa hiyo lazima ufahamu namna ya kuomba. Nimesema ya kwanza, kama ulikuwa hujaandika, ya kwanza anza kwa kushukuru kwa vitu ambavyo unavyo. Pili nimesema omba msamaha. Tatu, omba unachotaka. Nne, amini, mwambie, yani amini kama uliofanya yanafanikiwa. Sawa. Sasa hiyo ni njia ya kwanza ya ku win the game. Nimezungumzia, nimesema ya kwanza kuswali au kusali, au sio? Njia ya pili, kukubali changamoto. Mara ya kwanza nilikwambia namna ambavyo una win the game ni kukubali changamoto. Lazima uwe unaamini kwenye changamoto ambazo unakutana nazo ndo zinaenda kukubadilisha. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwa na hii mentality ambayo naishi nayo muda wote. I want you to have the same mentality. Okay? Nisikize kwa makini. Ukikutana na changamoto yoyote kwenye maisha, jiulize, who am I becoming through this situation? Who am I becoming through this situation? Usiseme tu kwamba eti, bana, yaani jiulize, okay, kwa mfano labda umepolwa barabarani, jiulize, who am I becoming through this? Of course you becoming best, kwa sababu ushajua, kumbe nikishika simu mkono huu nitaporwa. Kwa hiyo as a negative kwamba, okay, nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba, vitu vyangu vimetolewa nje, nimefukuzwa, nao sina pa kulala. Who am I becoming through this? Yaani baada ya huu mchongo nakuwa nani? Au sio? Kama ulikuwa unaamini sana mademu, unawapa hela, wanakusaliti, wanakuibia, who are you becoming? You know, ask yourself, who am I becoming through this situation? What it teaches me? Yaani huu mchongo ambao umenikuta leo unanifundisha nini? Usiwaze tu muda wote kwamba ati mwanangu mimi sina bahati, mimi sina nini, mimi sina nini. Unaelewa eh? Hapo utakuwa unakosea. Kwa hiyo chukua changamoto kama kitu ambacho kinakufanya uendelee kukua. Every changamoto ichukulie kwamba it's opportunity to grow. Opportunity to grow. Instead of taking hiyo situation kama changamoto au ni kitu ambacho kinakufelisha kwenye maisha, ichukulie kama ni opportunity to grow, kwamba nimepigana, nimeingia ulingoni, nimepigana, nimepigwa, now I need to train more. Sio kumbe nilikuwa najua mimi best, kumbe sio best, kumbe mimi ni fala tu. Hebu ngoja niingie gym nianze kufanya boxing serious, nitakuwa noma. I want you to have that mentality all the time, all the time. Kwa hiyo that's two words, three words. What this situation teaches me. Ya pili, who am I becoming through this? Na ya mwisho kama vile ambavyo nimeiongea, au sio? Fuata hizi hatua mbili zitakufanya wewe kuwa unstoppable kwenye game. No matter nini ambacho unafanya, no matter career gani uko, no matter biashara gani unafanya, hakikisha unafuata hizi hatua, zitakufanya uwe unstoppable, zitakufanya uwe noma, na utaanza kuona unapata mabadiliko kwa watu. Utakuwa unapata mabadiliko kiasi kwamba kila mtu atakuwa anakushangaa, au sio? Make sure you charge yourself every time. Kama hujasikiliza podcast ya Charge Up, iko kwenye platform. Rudi nyuma kabisa, kuna podcast ambayo tunaongelea namna ambavyo unaweza ukacharge yourself. Charge yourself kifupi ni tunaelezea namna ambavyo watu ambao wanakaa karibu na wewe wanakuboost kichwa au wanatoa energy. Tunaelewa wote kwamba simu yenyewe ikiwa imesha charge huwezi kutumia, itakuwa ni kopo. Simu inafanya kazi ikiwa na full charge, and as human being, ili uweze kusucceed inabidi uwe na full charge. Kuna podcast inaitwa Charge Up, rudi nyuma utasikiliza. Lakini pia kuna podcast inaitwa Choices. Kwa kifupi Choices ni podcast ambayo tumeongelea namna ambavyo unaweza ukafanikiwa kupitia kitu kidogo kidogo unachofanya kila siku, au vipi? Mafanikio ya watu yapo kwenye machaguzi madogo madogo ya kila siku. Ukienda restaurant unakunywa nini pale? It's about choices. Kwamba ninywe maji, ninywe bia, au sio? Choices. Umefika nyumbani unashika remote unacheza game, au unaangalia YouTube unasikiza podcast, au unajifunza vitu. It's about choices. On weekends unakaa home unakula mavitu vitu, au unaenda gym kutrain. It's about choices. Choices zako ndo zinakufanya ufanikiwe au ulose. Mafanikio ya watu wote ukiwauliza watakwambia bana, mimi kila siku ratiba yangu ni 1 2 3. Mimi I've been eating same food every day for almost 5 years now. Sometimes inakuwa kama boring kwa sababu vyakula havina tests, lakini unakula kwa sababu inabidi umaintain physique, umaintain afya njema.
Au vipi? Kwa huwezi kula vitu vya kipumbavu kama unajipenda mwenyewe. Okay? Kwa hakikisha unafuata hizo hatua ambazo nimekuambia. Make sure una subscribe kama ni mara ya kwanza kabisa umesikia this podcast, please subscribe. Tutakuwa tuna drop hits back to back kwa sababu I want you guys to be the best. Mimi nitafurahi sana kuona mtu ananiambia, brother, nimefanikiwa sana baada ya kusikiza kitu fulani, nimefanikiwa sana baada ya kusikiza kitu fulani. Tushaongea vitu vingi, tushaongelea mambo ya hasira, tushaongelea mambo ya madem, jinsi ya kutongoza, jinsi ya kuDM madem, power, tushaongelea mambo hayo, choices. We have tayari podcast nyingi. Kwa kama ni mara ya kwanza sikiza zote, lakini tunaendelea kufundisha na tunakuja na vitu vingi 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 vingi. Stay connected, follow our Instagram @Buildpwr. Make sure you unakuwa na good skin, Build Skin iko pale if you need any help. Yeah, this is your boy Calisah Adui Mode.
Let's build.